700, 500, 600 romusie na hamuna mtu mwenye anasema sasa niko na bezo. Donc si wote tunajikuta maisha au moins uko na minimum ya kuleta stability. Waliweza kwa sababu ya mwito wao. Wengine walikuwa anaweza kuwa na mashamba 10, akumbe mwingine hana moja, akampatia shamba. Hii ndiyo kanisa la kwanza. Mtu alikuwa anaweza kuwa hana uwezo ya kusomesha mtoto, alafu mchungaji anakamata mtoto wa mwingine mchungaji anampeleka shule na anamlipia pesa pasipo matangazo. Ilikuwa kanisa ambayo mama anaangalia mama mwingine, anamuona huyu mama mwaka mzima inaisha, iko inavalaka tu mitereza, tena mitereza ya jaune tu, iko na zitatu za jaune jaune jaune, ama ni molele. Kisha anapeleleza, anapia jirendre compte gizi haiko tatu ya jaune meni moya ya jaune. Kisha anaenda mu centre ville, anaongeza uze nyingine mitereza ile ya vert, ya choco na ya orange, anamuletea. Na ule mama anakuya leo na ya jaune na anasema nimeuona mkono wa Bwana, ikiwa na hauona mkono wa Bwana. Na Biblia inasema kanisa liliendelea vizuri, kanisa likaongezeka, Wayunani wakaingia ndani ya kanisa na nchi. Mnisikie vizuri Wakristo, natafuta kuwaonya. Mzozo imepatikana ndani ya leadership. Walidere wengine hawakuendaka nje ya kanisa, hawakuendaka pita muparsele ya Wakristo kuwaambia amwimwe mnajua kweli si yabo Petro biko wanapatia tu bashane bakwa wao peke, wanaacha wakwetu. Kama huko humu uko na ile tabia huko mlaaniwa. Kuna watu ambao shida inaweza kuwa ya kidogo mkanisa, me anaivalisha na anaipeleka mwa Kristo. Juu na nyinyi mko wa gros bebe mnaimeza na nyinyi mnabakilia kule. Marhaba ni mzee fulani yeye aliyekuwa basi akanate. Omuse est-ce que ni Saint-Esprit? Omuse neno na bafere manje maneno yasiyokuwa sawa. Hata kama ni mchungaji, msisikie maneno dhaifu anayoyasema. Ikiwa maneno ambayo ina malengo ya kugawanya kanisa, ikiwa maneno ambayo ina malengo ya kuleta mizozo, msiyakubali, peu importe mwenye aliyasema. Ningekuwa nyinyi ningesema amen. Katika uongozi panakuwa shida ya mégestion, wanashindwa kugérer. Kisha waongozi wa wale wa Yunani wakakuja kwa waongozi ambao walikuwa wanasimamia kundi ama taifa la Bwana, wakasema, "Ee Bwana, hiki kitu hatukione sawa, wajane wa kwetu umeanza kuwasahau, umeanza kusahau wajane wa kwetu, umeanza kuwasahau." Ongeza kuwa problemu ukare hao waongozi, sababu waliitwa na Mungu, walijua priorité ya mission, wakasema ile haina shida, mtafute watu saba wa kwenu, watu saba wa kwenu, à condition. Swahili nyingine ilisema wawe na ushuhuda ya mzuri, wawe watu ambao wanajaa roho, hapana wenye viko nusu ya roho kanisa. Hapana mwenye iko nusu ya roho. Unavote president wa kwaya mwenye iko nusu ya roho, mtaluona. Unavote wazee wenye viko manusu ya maroho, mtaluona. Mtajikuta kanisa inakuwa msito mkipatia uongozi wa kanisa mtu ambaye hana roho katika utimilifu ndani yake, munaangamiza kanisa. Kuna nyakati ninasema kumaliza teoloji haikufanye kuwa pasteur. Unaweza maliza teoloji mena unastahili kukuwa mubushe. Alafu shida ni kwamba Ukimaliza teoloji tunakuingiza mchisomo. Ukimaliza teoloji tunakuingiza mchisomo. Eske umeeneza condition, ushuhuda yako iko namna gani? Eske Roho wa Mungu amejaa ndani yako? Eske akili yako inafunga iko sawa? Nikipewa neema ya kuwa mwongozi siku moja nitatimiza hili andiko. Wayunani wakaenda wakakaa, wakaangaliana, wakaulizana, wakatafuta watu. Biblia inashuhudia waliokuwa wamejaa Roho Mtakatifu na akili. Wewe mwenye huko unatusaidia kuongoza kanisa la Bwana. Umetusaidia kuongoza kanisa la Bwana. Uko president wa CFF, uko president wa choral, president wa choral, uko mzee wa kanisa, ama unafanya kazi lingine katika kanisa. Je, tusemeshe ukweli, unamjua Roho Mtakatifu? Je, unamjua Roho Mtakatifu? Umeokoka sikatai, lakini unamjua Roho Mtakatifu? Tukikuuliza habari za Roho Mtakatifu unazijua? Wakawaleta, wakawafikisha, wakaombewa, wakafanya kazi na wakatembeza. Biblia inashuhudia ya kwamba wakafanya kazi vilivyo vifaavyo, wakafanya kazi vizuri na injili ikaendelea. Injili ikaendelea, watu wakaamini, watu wakatubu dhambi, watu wakamrudilia Bwana, miujiza ikafanyika, viwete vikatembea, vipofu wakaona, matasa wakazaa, kwa kutokana na viongozi ambao wamewekwa sawa. Ukisoma verse yake ya 8, verse 8, inatuonesha mudiakre wa kufanya miujiza, wa kutembeza viwete, mudiakre. Unajua katika kanisa tumezania mchungaji tu wa kufanya miujiza. Tumewaza pastor juu mwenye anaweza ombea tu mapema. Verse 8, soma hayo vizuri. Inaonesha Stefano akifanya miujiza ya kushangaa. Français ilisema des miracles extraordinaires. Diacre yenye ilimwezesha sekuwa aliitwa, alikuwa na roho, alikuwa na ushuhuda mzuri na alikuwa na mwenendo uliokuwa sawa. Et il était motivé par l'essentiel. Motivé par l'essentiel. Mudiakre. Mudiakre, mudiakoni. Mwenye anakamata mikrofoni anasema kwa jina la Yesu, kiwete shimama tembea. Kiwete kinatembea, mudiakre. Ushamuona? Mudiakre anasema chukua godoro yako na uende. Mudiakre mshamuona hapa. Madiakoni mlio hapa, kazi yenu haishie kutuikalisha na kuhesabia sadaka. Kazi yenu haishie pale, kazi yenu ni kubwa kuliko pale. Kazi yenu inaenda juu sana kuliko pale. Bali ya kuwa mdiakoni wa kutengeneza viti, nyinyi ni warithi wa ufalme wa mbinguni. Vous êtes des ambassadeurs du Christ, na tumeitwa sote kuwaleta watu. Haleluya. Madiakoni, haleluya. Mchungaji anaitikia madiakoni kwa sema, acha kwanza niitikie madiakoni. Ya pili na ya nne, wale 12 wakakusanya wengi wa wanafunzi wakasema, haifai kwa sisi kuacha neno la Mungu na kutumikia nini kanisa? Na kutumikia nini kanisa? Kanisa, haleluya. Na kutumikia nini? Hawana mabibilia. Kuswata. Unaonana kashimo kashindani kwenye kiko mdolari uko bandi. Sema cho imekufa, imekufa wapi na uko na niona?
Ule bilubandi mkanisa wa mama macho imekufa. Wakasema haifai kwetu kuacha neno na kutumikia meza. Na hii ndio inaua kanisa, hii ndio inaharibu kanisa ya magharibi ya jioni, kutumikia meza. Nimeanza ona waimbaji ili waimbe, inaomba tuwalipe kwanza, ili mtu apige gitari naomba apokee kwanza. Mkienda safari nawaambia kama hamwache kwangu fedha sitaenda na nyinyi. Kutumikia meza, kutumikia meza, kutumikia meza. Hata wengine wahubiri wametumikia meza, mnamwandikia alipo wauliza mtanipa ngapi? Mtanipa ngapi? Biblia imesema kweli anayetumika kwenye madhabahu atakulia kwa madhabahu, lakini haitupe ruhusa hii. Mtanipa ngapi? Kutumikia meza imekuwa shida kubwa katika kanisa. Unakuwa mwalimu wa kishishi, unaanza réclamer salaire. President wa MGC anaanza réclamer salaire. Haiyakuwa mubaya, sikikuwa za kuwa mubaya kusikula hapo. Hayakuwa mubaya. Nimefika katika makanisa, mimi nasemaka kila kitu, njoo problème yenye niko nayo, njoo problème yenye nishakata mwa hii dunia. Nimewaona wachungaji wanaofuatilia sadaka. Sadaka inapita, mchungaji anakia beba chini. Mchungaji anabeba chini. Uko bandi, uko bandi mchungaji. Uko bandi, uko bandi mchungaji, bandi mchungaji. Hatutakuwa na mashaka ya sadaka tena. Leo wachungaji tunaogopa madiakoni na madiakoni wanaogopa wachungaji. Nani ndio amebeba chini bwana? Yeye yake kama amebeba chini, mumfuate. Ameambia mumfuate, mzee kanisa mfuate. Mawazo haiko nafsi ziliokoka, mawazo haiko kusaidia Biblia ya watu. Biblia ya watu. Njo bubandi. Terme simple ni oho ni bubandi. Mungu atusaidie. Mungu atuwezeshe. Priorité ikuwe kazi ya Mungu, nafsi moja kumrudilia. Haya yengine yote ni vitu ambavyo vinatuwezesha kufanya kazi. Kujenga kanisa hili ni ili tumwabudu Mungu mklima yenye iko favorable. Mvua ikinyesha isituperturbe. Hata bila jengo tunaweza kumwabudu Mungu. Lakini tumeweka jengo hili ili litupatie kahawa tena kamzuri, jua isikusumbue, isiache usisikie neno la Mungu. Kutumikia meza njoo yenye imeacha vile hii makiti ziko vile, kutumikia meza. Aba wote bashenda tumikia meza, wote wenye walikuwa hapa Dimash. Wazee wa kanisa tulio hapa tunyangue mikono nihesabie tuko wangapi? Wazee wa kanisa ni watatu. Seke naye ni mzee. Siri combien? Donge wiki kisha natumikia meza. Tumikia meza. Nikisema madiakoni walio hapa tunyangue mikono. Moja, mbili, tatu, nne, tano. Tano. Siri combien? Siri combien? Hamujui kama mko wangapi madiakoni?
Sur 12 mmefika 5. Ile 7 ashaenda tumikia meza. Nikifika kwa makwaya pale na tumejaribiwa, acha nipite. Na hii ndiyo kanisa ambayo tunaishi ndani yake. Nikiuliza CFF, nikiuliza MGC, nikiuliza waongozi wa Minafa, nikiuliza wale wote, itakuwa shida. Petro anasema haifai tuache neno la Mungu kwa ajili ya meza. Ikiwa anajua gizi meza ni ya maana, so hawakuacha kutafuta meza. Me priorite haikuwa meza. Kanisa, hii ndiyo inaua nguvu za Mungu katika kanisa leo. Mtu ambaye anaogopaka mlozi mkati. Unaweza ona Mkristo mwenye anaogopaka mfumo. Unaweza ona Mkristo mwenye anatetemekaka mbele ya vitisho vya giza. Ameokoka, iko na venda kenza diza senganda ya wokovu, na anaogopa mapema. Amependa sana kutumikia meza. Katika Biblia yangu kuna verse moja katika Wakorintho wa kwanza ni sura yake ya 6 verse yake ya 17. Inasema yeye anayeungwa na Bwana anakuwa roho mmoja naye. Celui qui s'attache au Seigneur devient même esprit avec lui. Autrement dit, mwenye anajiunga na biashara anakuwa roho moja na nini? Na biashara. Mwenye anajiunga na shamba anakuwa roho moja na shamba. Hayakuwa mbaya kutafuta maisha, hayakuwa mbaya kufanya kazi. Tunawaangurashe mufanye kazi, mulime mashamba, muende fanya biashara, mutafute pesa na Mungu awapatie neema ya kuziona. Lakini priorite msisahau. Tusisahau priorite. Tusisahau priorite. Juu ya meza, meza isikamate nafasi ya neno la Mungu. Hapa kuna familia zimeoza, familia zimekufa, mahali ambapo watoto hawajui neno la Mungu, wanaisikiaka tu dimanche kwa école de dimanche. Familia ziko hapa zimeharibika, mahali ambapo mwaka inaishaka wazazi hawajakaa kwenye meza na watoto wawafundishe na kuwapatia shuhuda za Mungu. Des familles pourries. Kusomesha watoto ni mzuri, Mungu awape neema ya kuwasomesha. Kuwakulisha misamaki, sombe, kuleta nyama, Mungu awabariki mupate chakula ya kupatia watoto ni mzuri sana. Kuwavika mavazi ya heshima, mavazi mazuri ni vizuri sana. Lakini kilicho zaidi ni kuweka neno la Mungu ndani ya roho zao. Ukifanya vile vingine vyote unashindwa kuingiza neno ya Mungu muroho za watoto yako, umeshindwa, uko irresponsable. Unaweza patia na watoto motare wa kuwapeleka ku masomo, unafanya bien, lakini kama hauna muda ya kuingiza neno la Mungu ndani ya roho za wale watoto, kesho watakufundisha makamasi ya damu. Nimeona watu wenye ni madiplome, nimeona watu wenye ni malisensie, nimeona watu ambao wamepanda vyeo, wamekuwa na mali, lakini wamewafanya wazazi. Nimeona waume ambao wana pesa, wana kazi nzuri, lakini wamewafanya wake zao. Nimeona na wake ambao Mungu amewapa umbo mzuri, amempatia neema, amesoma vizuri, amepewa na kazi, lakini amemfanya mume hivi. Oh, hawa wote nimewaona.
Lakini sijawahi ona mtu ambaye Roho wa Mungu amejaa ndani yake na akamtesa aliye pembeni yake. Sijawahi ona mtu ambaye Roho wa Mungu amekaa na anaongoza maisha akawa machozi ya watu wengine. Sijawahi muona. Sijawahi muona. Sijawahi muona. Sijawahi muona. Kutumikia meza imeharibu kanisa, imeua injili na inaacha tunashindwa. Nilipokuwa mtoto mdogo nikikomaa, nilikuwa ninaona wazazi walikuwa wanafanya mikutano ya injili. Alafu mzazi wangu, baba yangu, Mungu alimupa neema, aliuza kamoto kadogo mwa hivi. Alafu kila mara akija Katwa huko kwenye mikutano ya injili ya ubatizo au Tsundo, alikuwa ananiweka hapa ku reservoir. Lakini tangu nimekomaa nimeanza kuzitafuta hizi mikutano ya injili, zimepotea. Naona ubatizo ikifika, watu wanasimama, waambasadere wanasimama, wanaingia nyumba kwa nyumba, mikutano kwenye masoko, wakitafuta nafsi. Lakini leo mkutano ya ubatizo kupata waambasadere wenye wataenda nyumba kwa nyumba imekuwa jaribu kubwa. Ha, kazi yangu pastor, mie kazi yangu inataka na wite, kumbe wite nimefika hayo sitaweza kwenda hubiri. Pastor, mie wa watu tunajua si wake sema au si wake sema na huko kasuku mkartie. Bwanako anasemaka kimoya huko kwa 25. Mbele ya kutangaza injili haujui ongea, haujui sema, uko possédé, unaomba deliverance. Tumeanza kosa watu wa kutangaza injili, watu wa kubeba injili. Tukisema hapa wazee, hata wazee kwenye injili, wakati ni wakati ya injili makartie huku wanakosekanaka, wasekanaka. Nimeitwa kwenye mkutano mmoja wa hadharani hapa. Mungu ambariki yule mchungaji sababu ameanza hii mikutano, yeye ameiingiza katika system yake. Alafu tukahubiri kwenye soko, tulikuwa na waimbaji. Sasa mimi nilikuwa sijui wazee na wadiakoni, sikujua nani ameokoka na ni mpagani. Nikimaliza kuhubiri, wamama ambao wanauzisha makalanga, misamunyu, mabikwara wakanyangua mikono ya kwamba wanampokea Kristo. Alafu nikaona ya kwamba tukiwaita wakuye huku kwenye tuko huku mbele hawatakuya, sababu ataogopa baibe nini? Baibe biashara. Kisha nikasema, alafu waambasadere walio hapa mshimame, ili kila mtu afuatilie mtu kwenye kahala. Nikakosa ambasaderi na niko na makundi ine ya waimbaji. Nikakosa ambasaderi mwenye atasimama aende aongee na mama wa mitunza kwenye mitunza vyake. Nikawakosa, na niko na waimbaji wa kuvala matoshi na wapapa wa kuvala mavesti na wanaikala nyuma yangu. Mpaka nianze fanya tena na mwito ya ambasaderi. Waliookoka viko wapi? Badi mnyangule mikono. Ha, hiyo Mungu tumekomaa na hatujue hiyo. Kuna watu walikuwa passionné na maame za watu kwenye mikutano. Akisikia mkutano iko maboya, anafunga mirango, haende hayo juu ya kwenda hubiri, anaenda juu ya kusaidia atakayenyangua kidole. Na leo nikifanya hapa mwito hii risk nikose na watu watakaozungumza na watu wengine, na mwenye iko na ile capacity ya kuzungumza atasema, pastor, wakati ya kazi yangu imefanya nini? Kazi yako inashindia hiki chirimu. Unajua kizi huyo akaokoka, saa zingine angeiba mako televizio. Huyo akaokoka, saa zingine angebebesha mtoto wako mimba. Huyo akaokoka, saa zingine angeachiaka mjukuu wako sida. Unakimbia biashara, unaacha nafsi, umesahau priorite, umetumikia meza, unaacha neno. Wa Kristo, Mungu atusaidie, Mungu atuwezeshe Ili tuweze kufanya kazi ya Mungu kisi itupashavyo. Jana nilisema kama hata kutoa sadaka inakuwa shida, ni kwa sababu wengi hawajaitwa, hawajaokoka, wengi hawajaokoka, hawajui Mungu, wanamsikia kama hawamjui, hawamuelewi. Tunasemaka ku Yesu wanaona kama ni historia, ni hadithi. Hawajaishi Yesu, hawajamuona Yesu. Tutaweza kusimama tuombe Mungu. Sasa si Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Tumejua kutafutia watoto wetu chakula, tumejua kutafutia watoto wetu mavazi, tumejua hiyo kazi. Lakini wazazi, nyinyi wazazi wa Kristo mlio hapa, wengi kati yenu wanagombana na wapasteri associé, wengi kati yenu wanagombana na wapasteri associé. Wakati pasteri associé anasema sitabatiza mtoto wako kama haya hauyamuuzia Biblia, unasema eti somo cha Biblia maalua. Mchungaji, tunawaita wanafunzi wa nini? Mtoto wako anafika kubatiziwa na hauyamuuzia kitabu na unakuja semea mbele yangu sema pastor crise iko ndakupika fimbo. Crise ya wapi we bandi? Uko unaweza kumsomesha, unamkulisha, unamvalisha, hauyasemaka crise. Biblia ya $6, $8, $10 tu ya nafsi ya mtoto unasema crise. Wazazi, wazazi. Ndio maana nyie hamuna azo hapa. Juu mlibatizwaka ovyo ovyo. Hamjui importance ya Biblia. Ndio maana mnakuyaka mnaleta vitabu vya l'église, mnaacha mabiblia kunyumba. Juu mlibatizwaka hamuna azo. Na munataka tufanye une église des enfants rebelles benye habajui importance ya Biblia mu maisha. Pastor, katala ile kitu. Mie siwezi kubatiza bila Biblia. Bora unipike mawe na haubatizi. Na wengine wamekuwa na Biblia ya familia. Iko sawa mwandu Biblia. Mama alibatiziwa akakuya naye. Sokia kabatiziwa naye akakuya na ile Biblia. Ili Ukristo wetu uweze kufalia mbingu za juu, inabidi tuangalie, turevise namna yetu ya Ukristo. Kusoma tu Biblia dimanche, kisha unataka uwe na uwezo ya kuzalisha matasa. Kusoma tu Biblia kwa dimanche, kusoma Biblia siku utafundisha kukishishi, kusoma Biblia siku amekupatia mzee wa kanisa, wamekupatia mafarishi, ndio siku unafungula Biblia. Na unataka uwe na uwezo ya kukomande na kanisa. Neno la Mungu likijaa ndani ya mioyo zetu kwa wingi, anasema ombeni lolote kwa jina langu mtafanya nini? Mtafanyiziwa. Mtafanyiziwa. Walio umelisahau neno la Mungu, muende murudilie neno la Mungu. Walio hapa hamjawahi uza Biblia, muende mnunue na Biblia. Tutakaye mruhusu, ambaye mbingu zinaruhusu, ni yeye ambaye hakupata neema ya kujua kusoma. Unajua kusoma, enda utafute Biblia ili kesho uweze kufalia jamaa lako, uweze kufalia kanisa, maisha yako yaweze kuwa mazuri. Neno lako tuwe na mambo unatosha na unaenea Jehova Baba yangu na Mungu wa kanisa hili na Mungu wa wote wanaomwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ya kuonesha l'essentiel de ton royaume, l'essentiel ya maisha ya Ukristo, ya kwamba ni nafsi ya mtu. Na tumeona ya kwamba ili tufikie hatua hii, naomba neno lako iwe priority, meza isikuwe priority, isikuwe ndio kipaumbele ya maisha yetu, bali neno lako ndio iwe priority.
Ili tuwezeshe kufanya iliyo mapenzi yako. Saidia mama yangu aliye hapa, saidia baba yangu aliye hapa, viongozi walio hapa, saidia Bwana vijana wenzangu walio hapa, hata watoto wadogo walio hapa, ili Mungu neno hili likae katika roho zao, likitawala maisha yao, kanisa linapona; ikitawala mioyo zetu, kanisa linaokolewa; ikitawala maisha yetu, hata sadaka, hata kuangaliana, upendo itarudi na itakomaa na itaongeza utukufu wako katika maisha yetu. Wamekuja mbele zako, wamekusikiliza. Tunza mioyo zao, tengeneza mioyo zao na kuwafanya kuwa watumishi wazuri katika safari ya kwenda mbinguni. Tusifike mbele yako tukasikia haya, tusifike mbele yako na tukakosa la kusema, tusifike mbele yako tukisema tumejenga makanisa, tumejenga manyumba ya wachungaji. Hata kama ni vizuri, mais ce n'est pas notre priorité. D'abord les âmes, roho, nafsi za watu. Tutajenga manyumba nzuri za wachungaji, tutajenga makanisa zilizo nzuri, lakini Mungu, kitu ambacho tunaomba asubuhi ya leo ni roho zetu na roho za watu tunaoishi nao, roho za watoto wetu, nafsi zao, roho za watu tunaofanya nao kazi, roho ya watu wanaogaagaa katika dhambi, ili wapate kukurudilia Bwana. Heshima na sifa ziwe kwako, kwa wote wamekamata ela mpya asubuhi hii, wakirudilia neno wakuone, wakisoma Biblia, wakiishi neno, miujiza iwafuate kama ilivyotembea pamoja na Stefano. Baba, acha sote tujazwe na Roho Mtakatifu wako, ili atuwezeshe mambo mengine, atufundishe kuangaliana, atufundishe kupendana, atufundishe kukutumikia. Roho wako ajae ndani yetu, alete woga wako ndani ya maisha yetu, atutenge na dhambi, atutenge na mizaha yoyote ile ambayo ina makusudi yako katika maisha. Ninawaombea neema hawa Wakristo ambao wamenisikiliza asubuhi hii kupitia chombo chako tu, uwabarikie mchana wa leo. Walio na maproje ya long terme, Mungu wapatie hekima ya kufikia malengo. Walio wajawazito, Mungu wabariki na kuwafungua na salama. Wale ambao wamechelewa kuzaa, Mungu wangu, nataka uwaguse asubuhi hii na kuwaumbia maumbile mapya katika miili zao, na baada ya mwezi, miezi 2 washuhudie mkono wako wa neema. Yeye aliye hapa ambaye amechelewa kuzaa, neema ya Mungu iko juu yako asubuhi ya leo. Uende na utangaze wema wa Bwana, uende na ushuhudie baraka za Mungu. Ninaomba kwako Baba yangu, unajua haja ya kila mmoja wetu hapa. Wengine wana haja ya pesa, wengine wana haja ya stability ndani ya mafuaye zao, wengine wana haja ya kuona ufugo yao ikiendelea, wengine wana haja ya kuona Mungu ukiokoa watoto wao, waume wao, wake zao, wengine wana haja Mungu ya kuona mkono wako ikitembea pamoja nao, wengine wana haja ya neema tu, wengine wana haja ya kuona tena mambo ya kiroho yakizidishwa katika maisha. Baba, ututendee sote kwa sauti ya upole na unyenyekevu. Ninakuomba Baba yangu, sababu unanisikia na umeyafanya na utafanya na zaidi. Kwa jina la Yesu tunasema sote amen. Utakuwa ukikaa.